Mkoi TV.
Naitwa Maganga Masulu, natoka kijiji cha Lukanga, wilaya ya Sikonge, mkoani Tabora. Shukuru sana EFM Radio kwa kunifanya mimi leo naongea na Watanzania matatizo yalonikuta. Kiukweli nimedhulumiwa, nimetapeliwa, pia inaniuma sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana na sijategemea katika maisha yangu kama kitanikuta kitu kama hicho. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe huko kwetu. Ng'ombe nikiwa kwetu kule nawauza kwa 600,000, 700,000, saa nyingine hata 500,000. Lakini Mungu alinisaidia kwa kunipa zali. Nilipigiwa simu mimi na watu wakaniambia kwamba wanahitaji mzigo wa ng'ombe. Nilipojaribu kuambia wanataka ng'ombe wangapi, wakaniambia wanataka ng'ombe 40 kwa shilingi milioni 1. Kwangu mimi nilishukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho cha ajabu sana. Kiukweli kwangu ilikuwa ni bahati sana kwa sababu mimi ng'ombe nimeuza wengi sana kwa shilingi 600,000, 500,000. Kwa hiyo nilivyoambiwa ng'ombe mmoja milioni nilishukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea kwa nadra sana kule. Lakini pia hao ng'ombe 40 ambao nilotapeliwa sio wote ni wangu. Mimi nilikuwa na ng'ombe 15. Lakini pia katika hao ng'ombe 15 wengine ambao nilichukua kwa shemeji yangu. Shemeji yangu alikuwa na ng'ombe 10, kwa hiyo nikamwazima ng'ombe 10, alafu baada hapo nikaenda kumfuata mkwe wangu, naye alikuwa na ng'ombe. Kwa hiyo mkwe wangu naye akanigia ng'ombe 15. Lakini kinachoniuma zaidi ni hao ng'ombe wa mkwe wangu kwa sababu najisikia vibaya sana. Kwa hiyo sijui hata nilikuwa nafanya nini, nikajikuta tu nimekuwa iko kitu. Hiyo sikumbuki siku gani, lakini nilikuwa katika majukumu yangu. Nilikuwa huko shamba huko naendelea kufanya vilimo vyangu vidogo vidogo. Nilipigiwa simu. Akati napokea simu jamaa akasema anaitwa John. Akadai ananifahamu pia, aliniuliza hadi shemeji. Alivyoniuliza nikamjibu mengi, tukaongea, tulicheka pia, lakini mwisho wa siku akaniambia anahitaji ng'ombe 40. Aliponiambia anahitaji ng'ombe 40, nikamuuliza kwa bei gani, na yeye pia yupo wapi? Akaniambia yupo Dar es Salaam na pia ng'ombe anawahitaji kwa milioni moja, milioni moja. Kiukweli jamaa alivyokuwa ananiambia hayo mambo na vitu vilivyokuwa tumewasiliana, alivyoniuliza baadhi ya watu, kiukweli nilikuwa nahisi ananijua asilimia zote 100, lakini kiukweli kumbe ni mtu alikuwa anijui, ila tu ni matapeli wakiamua kufanya yao, yani anaweza akatumia mbinu nyingi sana ndefu fupi, akaamua kufanya lake na akafanikiwa. Basi baada ya hapo mimi nilivyomuuliza ng'ombe wangapi, akaniambia ng'ombe 40 kwa shilingi milioni milioni. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa vile, mimi nilihisi kwangu bahati kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli nikajikuta tu namkubalia. Baada ya hapo sasa akanielekeza jinsi ya kufanya, au ng'ombe jinsi gani nitawapeleka huko. Nikaanza kumuuliza baadhi ya maswali kwamba mimi ninapofika huko Dar nafikia wapi, kwa sababu mimi ni mgeni. Yeye akaniambia nikitoka hapa nikishapakiza ng'ombe katika gari niende hadi Ubungo. Nikamwambia kuhusu hela ya nauli, akaniambia nitumie tu hela yangu, chochote kile ninachofanya, afu kule nikifika nikutana naye basi mambo yataenda sawa. Mimi kweli nikachukua dereva, nikachukua gari, nikapakiza ng'ombe, lakini yule dereva nakumbuka nilimgea hela nusu, nikamwambia tukifika huko tutamalizia hiyo hela. Mimi kweli hapa hadi Ubungo. Tukafika Ubungo, yeye akati nimekaa pale, baadaye yeye ndo alinipigia simu nakumbuka. Alivyonipigia simu akaniambia nenda hadi Buguruni. Mimi mgeni, mimi sipajui mimi huko Dar. Kwa hiyo mimi nikamwambia Buguruni mimi sipajui. Kwa hiyo ninafikaje? Lakini bahati mbaya wakati nilimuuliza huyu dereva akasema yeye Buguruni anapajua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kumwambia dereva twende hadi huko Buguruni. Kweli sisi hadi kule Buguruni tukafika. Tulivyofika pale Buguruni tukafika hadi hapo kituo cha kuwekea mafuta. Tulivyofika hapo jamaa akasema tumsubiri. Tulimsubiri takribani dakika hata 10 nakumbuka, dakika 10 15 hivi. Tulikaa sana kiukweli. Hatimaye wakaja. Lakini walikuja watu watatu. Sasa walivyokuja watu watatu pale, mimi sikujua niliongea naye yupi, ila kwa sababu nilivyoona amenichangamkia kule na vile tulivyoongea kule kijijini, basi mimi nikawa sina mashaka. Kwa hiyo pale tukaja tukaongea ongea, tukasalimiana pia vile vile kama ananijua yani, ananiuliza vile vile shemeji. Kwa hiyo mimi sikuwa naweza kufanya kitu chochote. Kiukweli pia nilipofika pale yule jamaa ananiita Maganga Maganga. Sasa mimi nikawa nashangaa kwa sababu mimi simkumbuki. Basi akawa anasema unanikumbuka, ila tu kwa sababu vitu vidogo nitakuelekeza utanikumbuka. Kwa hiyo mimi kiukweli sikufunguka yani hata kidogo. Yani nimeamini kweli matapeli wakiamua kufanya wanafanya. Basi mimi yule mtu akawa ananilazimisha Maganga. Kweli mimi sikushtuka chochote kwa sababu mimi nilikuwa nawaza milioni 40. Akati mimi nishazoea kumuuza ng'ombe wangu kwa 600,000, 500,000. Kwa hiyo mimi nilivyoiona ile hela mimi sikuwa nawaza kitu chochote. Lakini baada ya hapo jamaa simu yake ikaita, akatoka, yani alitoka yeye akaenda kuongea simu pembeni. Akaongea, akarudi, akaongea pia naye rafiki yake. Akaongea naye rafiki yake akatoka na simu. Alipotoka na simu naye akaongea ongea huko.
Wakazungusha zungusha pale karibu tena hata dakika 10 tulikaa pale hapo katika iko sehemu ya kuwekea mafuta gari. Kwa hiyo jamaa alivyorudi mara ya pili akasema simu yake imeisha dola, kwa hiyo anahitaji simu yangu mimi ni mwazime, kwa sababu ndio ilivyokuwa kama vile alivyonichangamkia na vile alivyosema ananijua mimi Maganga, na napotokea kota alitaja, mimi nikamgia tena simu wakawa anawasiliana nao. Kiukweli mimi sikuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu jamaa alivyorudi kuongea na simu ananiambia kwamba Maganga hujaongeza mtoto mwingine, afu kizingatia mimi na mtoto mwingine. Kwa hiyo mimi nikajua ananijua kabisa. Kuna kipindi akaniambia nimtafutie uwanja kule kwetu, naye anataka kulima viazi. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka yoyote, yani matapeli. Kwa hiyo mimi ndo ilivyokuwa hivyo. Wakaniambia wameongea na bosi wao, wanasema tutoke hapa mzigo tupeleke Pugu machinjioni, Pugu machinjioni. Kweli tulivyoafikiana kuhusu hilo, mimi nilikuwa sina shaka. Wakaniambia mimi nipande gari ndogo, afu yule dereva wangu apande na mtu mwingine mule. Kwa hiyo mimi nikawa nimepanda katika gari ndogo. Yaani hapo nilitaka nishtuke, lakini sijui ni nini pia kilichonifanya mpaka mimi ni nani. Kwa hiyo mimi nilivyoacha tu hivyo, tukawa tunaenda. Gari linaenda katikati, gari likasimama, afu akamuita mtu wa kununua wa kuuza juisi. Hasa kati pale mtu wa kuuza juisi yule alivyokuja akaambiwa alete juisi 4. Maana nilikuwa mimi yule dereva na jamaa wawili, mmoja ndo alikuwa amepanda kule na yule dereva wangu mimi wa kuendesha ng'ombe. Lakini yule jamaa alivyoleta zile juisi, yani kama alizichagua. Mimi nikagawa juisi ya rangi rangi nyeusi, wale wengine wakagawa juisi kama ya Mirinda. Mimi kweli huku tunaendelea kupiga story, tunacheka kwenye gari, mimi nikawa nakunywa ile pale juisi. Nilivyokunywa ile pale juisi huko tunaendelea huko mbele, lakini mimi nakumbuka juisi nilimaliza. Basi tulipomaliza juisi pale, jamaa akawa tunacheka, ananikumbusha nyumbani huko, ananikumbusha mashamba yangu. Na hivyo alivyokuwa anataka shamba sio la viazi, na mimi nikamwambia nitakusaidia mimi kulima, nitakuwa kama kibarua wako. Huku tunaenda huku akinitania eti ananiambia ongeza mtoto wa pili. Ananiambia ongeza mtoto wa pili, mmoja hatoshi. Sasa mimi nafurahi, mimi sijui kitu chochote na vile anavyonitania basi mimi najua nitapata tu haki yangu bila kujua kitu chochote. Lakini leo ndo naamini matapeli wakiamua kufanya yao. Lakini baada ya hapo tayari mimi nikawa nimepoteza fahamu, yani sikujua hata nilipokuwepo, yani sijui tukio la mwisho tena lingine lilikuwepo wapi. Sikukumbuka chochote kile, yani mimi nimejikuta nipo pembeni ya reli, watu wamenizunguka. Kwa hiyo sikujua kama mimi nilitupwa kwenye reli, sijajua. Watu wamenizunguka pale, sijui ndio wao walioniokoa, mimi sijajua kabisa. Mimi nikawa nashangaa tu, sijui nilipo, lakini ninachokumbuka tu mimi nilikuwepo pembeni ya reli. Baada ya hapo mimi nikawa nimenyanyuka pale, watu wananishangaa, sijui nianzie wapi, sijui vipi. Kwa hiyo sikujua kitu chochote katika hapo, yani mimi nimejikuta tu nimekuwa sielewi kitu yani. Kwa hiyo ndio mimi nilivyokuwa nimetapeliwa hivyo.
Pole sana brother. Labda
Da hapo Wasamaria wakanichukua, nikaenda kwao, wakaniuliza kuhusu nini kilichonitokea, nikawahadisia. Lakini mimi nasema mimi sikubali. Yaani kama wao wajanja wa mjini na mimi nitaonyesha kama mimi mjanja wa kijijini. Nitatumia hata miti shamba, lakini mimi najua mali yangu mimi itarudi tu. Basi Wasamaria mwema wale walivyokuwa tumeelewana tu pale fresh, mimi nilikuwa na akiba yangu kama 300,000 hivi nakumbuka. Lakini pia hata ile akiba yenyewe nilikuwa nimeangalia sikuiona mimi ile hela, kwa nayo pia mimi nimeibiwa. Simu yangu pia nayo imeenda. Lakini nakumbuka ile namba iliyonipigia mara mwisho mwisho 90, ndio jamaa alikuwa ananiambia anaitwa John, kwa sababu mimi nilikuwa sina hela, hata ile akiba ilichukuliwa. Lakini nashukuru baadhi ya Wasamaria mwema walijitahidi kunipa moyo, haswa kaka huyu. Tangia siku ya kwanza hadi leo siku ya 14 yupo na mimi, wala hajakata tamaa. Na huyo huyo pia ndo amefanya mpango mimi mpaka leo nipo hapa EFM. Kiukweli nyumbani hawafahamu, yani kitu mimi ndo kinaniumiza kichwa muda wote, kwa sababu kule nyumbani anasubiria mimi nirudi hela niwagee hela, kwa sababu ng'ombe wale sio wote wangu, wengine mimi ni lazima kwa mkwe, kwa shemeji. Kwa hiyo mimi hapa nilipo mimi sijui nafanya nini na nyumbani hawajui. Iko kitu mimi ndo kinaniumiza kichwa muda mwingi, ndio maana hata kurudi mimi nashindwa kurudi nyumbani. Nasema haki ya Mungu, mimi kama nimetapeliwa, umeniona mimi mshamba, lakini na mimi hakika nitalipa. Na mimi basi ndio mpaka mimi nipate mali yangu. Mimi vile vitu mimi sijaokota, ile ni jasho langu. Kwa hiyo kama wale na wajanja wameniibia mimi, na mimi nitalipa. Haki ya Mungu haki ya Mungu mimi nitalipa mimi vile, ndugu mtangazaji. Kiukweli mimi sijatoa taarifa polisi. Waliniambia hata kama nikienda kutoa taarifa polisi Sitafanikiwa kwa sababu mpaka waanze kupeleleza sio leo, na mimi huku ni mgeni. Kwa hiyo kama mfano nitaenda kutoa taarifa polisi, inabidi nihamie huku mjini ili mradi niendelee kufuatilia hiyo kesi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.